Mwenyezi Mungu anasema funga ya saumu ni yake na yeye ndo anajua malipo yake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie funga zetu ziwe zenye kukubaliwa. Langu jina naitwa Ibu Mgema. Hii ni Africa TV imepita hapa, inakujia muda na wakati kama huu. Na leo tupo Gongo la Mboto, sehemu ambayo unafahamika ni sehemu ambayo mji unakuwa, na miongoni mwa kitu kikubwa ambazo watu wa Gongo la Mboto wanajivunia ni markaz, sehemu ambayo Waislamu ni sehemu ya wao kuweza kujifunza dini yao. Walilahi alhamdu. Na markaz ya Gongo la Mboto ni sehemu ambayo inatoa wanazuoni wakubwa, wanatoa mahifdhi wakubwa, na ni sehemu ambayo utulivu wa nafsi zetu unapatikana huko, kwa sababu watoto wengi wanajengwa katika imani. Hilo sio ambalo limetuleta hapa. Tukukaribishe. Kama unavyofahamu, Africa TV imepita hapa ni sehemu ambayo tunatembelea watu, sehemu ambazo walipowepo, aidha kwenye kazi zao, maskani, nyumbani, popote pale lipo. Yawezekana kesho ikawa ni zamu yako. Tunatembelea kuona, kujua wanaifahamu vipi dini yao. Na leo tumetembelea kituo cha bajaji. Kama ambavyo unaona bajaji zipo za kutosha. Tutakwenda kuangalia vijana wa hapa wanajua. Na nikwambie swali la leo ni jepesi sana. Tunauliza eti swaumu inaanza wakati gani na inamalizika wakati gani? Si jepesi kabisa. Watashindwa, sijui. Sasa twende tukawasikie kile ambacho wao wanakwenda kukijibu. Usiondoke. Mtazamaji wa Africa TV, kama nilivyokuambia, tupo eneo la Gongo la Mboto. Hapa ni maskani ya waendesha bajaji ambao wao wameamua kujikusanya na kutafuta riski zao za halali kuhakikisha kuwa wanapigania hivi. Na tunaye hapa ndugu yangu Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi bwana?
Alhamdulillah.
Bwana wewe hapa unafahamika kama dereva nani? Mtu akija ili aweze kukupata.
Zetu dua.
Zetu Dua. Hilo ndo jina maarufu.
Ndo nilivyobandika kwenye bajaji yangu ilikuwa imeandikwa zetu dua. Na maana kutafuta dua ndo kila kitu.
Ndo zinafanya mpaka tunapata riziki. Lakini jina ambalo wazazi wetu wametupa
Naitwa Shahidu Mohamed Mwakilemira.
Shahidu. Historia ya Gongo la Mboto inatuambia mwaka 2011 kulikuwa na mabomu hapa. Wewe ni mkazi wa Gongo la Mboto?
Ni kweli.
Ile mwaka wewe ulikuwa wapi na ilikuwaje?
Kwa kweli mwaka ule siwezi nikausahau kwa sababu mara ya kwanza hayo mabomu yanatoka, mimi nilikuwa na wadogo zangu tukiwa nyumbani. Baba na mama walikuwa wametoka. Walivyotoka, yani kitu ambacho siwezi nikakisahau, niliona kama moto unatoka huko. Wadogo zangu wakataka kukimbia. Kwa hiyo nilichokifanya nikawashika kwamba msikimbie. Mara baba kaja na mama kaja. Baba yeye tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni askari. Kwa hiyo alichofanya yeye kachukua katuweka kwenye shimo. Akachukua familia zilizotuzunguka zote kaziweka kwenye shimo. Kwa hiyo yeye akawa anasikilizia.
Hilo shimo lilikuwa lipo ndani au lilikuwa lishachimbwa au ndo amelichimba?
Yeye lilikuwa limechimbwa kutoa mchanga. Sasa kutokana na adha ile iliyoonekana ikabidi atuweke kwenye shimo.
Okay.
Akachukua familia zetu zote zilizotuzunguka katuweka kwenye shimo. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa kweli alijalia hatukudhurika. Yeah.
Lakini huwezi kusahau.
Siwezi kusahau kabisa.
Sawa, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mambo gani ambayo wewe, ni ibada gani nyepesi kwako ambayo unapenda sana kuifanya kila mara?
Kiukweli kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, cha kwanza yani mdomo, yani inabidi uwe ndo wa kwanza, yani chunga sana mdomo, chunga sana ulimi na utupu. Hiyo ndo ibada ya kwanza. Ukishafanya hivyo, ina maana hivyo vitakuongoza kufanya ibada ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na upatikanaji wa riziki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tunajua mnawezekana mkawa mnakesha, lakini Ramadhani bila shaka ikiingia magharibi inabidi tuache sasa ili tukaswali tukafuturu na familia zetu. Kwenye upatikanaji wa riziki kwa Ramadhani umekaje?
Kwenye upatikanaji wa riziki mimi ninachokifanyaga, najua kabisa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani naamka saa 10 alfajiri. Nikishaamka saa 10 alfajiri natafuta chochote kitu inshallah, saa 11 naenda kuswali. Nikishamaliza napigana niwezavyo ili niweze kupata hesabu ya mwenye bajaji na kutafuta kuangalia kama nitaweza kupata chochote kitu cha kusaidia familia yangu
Sawa sawa bwana, mimi nataka nikuache, lakini sitaki nikuache hivi hivi. Nataka nichangamshe ubongo wako, na ukipata mimi kuna zawadi nitakupa, tuseme inshallah.
inshallah.
Funga ya Ramadhani ama funga inaanza kuhesabika muda gani na inamalizika muda gani? Yaani kuanzia muda huo funga inakuwa inaanza kuhesabika na baada ya muda huo funga inakuwa imekwisha. Muda gani inaanza funga, muda gani unamalizika?
Tunavyojua funga ya mwezi wa Ramadhani au funga kama funga ikishafika saa 10 Alfajiri, ina maana funga imeshaanza. Utakiwi sio saa karibu 11, tuseme 11, kwa sababu saa 10 unaruhusiwa kula daku
Maana hiyo kabla ya swala ama baada?
kabla ya swala. Ina maana ukishamaliza kula daku ndo unaenda kuswali, lakini ndo inaanza saa 10 na saa 10.
Kumalizika kwake.
Kumalizika kwake ni saa 12, inategemea sasa na machweo yalivyo. Kuna sehemu wanafuturu saa 12:30, kuna sehemu wanafuturu saa
Umetisha sana bwana. Unapita pita madrasa nini kidogo? Pamoja unapata muda wa kwenda chuoni kusoma, maana inaonekana kichwani zimo.
Nawashukuru wazazi wangu. Kiufupi kwa kweli nawashukuru wazazi wangu.
Na wazazi bado wapo?
Wazazi wapo. Babangu ana umri wa miaka 85, mamangu ana umri wa miaka 71.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Namuomba Allah anijalie azidi kuwatunza wazazi wangu.
Sasa kamera za Africa TV, ongea na vijana wenzio, pengine swala la dini kwao sio kipaumbele. Zungumza na watazamaji ambao wanakutazama, hususan kijana mwenzio kama wewe.
Kiukweli mimi naomba vijana wenzangu, ili tuweze kuendesha maisha vizuri, tunamuomba Allah atuongoze. Yaani hilo ndio jambo la kwanza. Muogope sana Mwenyezi Mungu, tafuta riziki ya kwako ya kihalali, ili Allah unapotafuta riziki ya halali na yenyewe anaibariki vile vile. Tupambane vijana, twende madrasa, tusome. Elimu haina mwisho. Unaweza ukaona kwamba unajua au unafahamu, lakini ukipata mwalimu zaidi anakufundisha kitu ambacho wewe unaona kabisa kwamba
Bwana umetisha. Sasa kutokana na umetisha ndugu yangu, kidogo cha kwetu, au sio bwana?
ndio.
Mimi nina zawadi hapa, hebu nisaidie mfuko. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Tukikutana na mtu akifanya vile ambavyo tunapenda, basi Africa TV imepita hapa inakutunuku kikombe hiko kwa ajili ya kunywea uji, lakini kuna t-shirt, hebu ipige kabisa hii ufanane na mimi.
Alhamdulillah.
Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya kupitia kamera zetu za Africa TV imepita hapa. Tunakuuliza swali jepesi tu la mtego mtego. Ukiweza kufanya vizuri basi sisi tunakupa zawadi. Hivi ndivyo ambavyo vaa kwa juu alafu baadaye utavaa. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Kama unavyomuona hapa kakaangu, yeye ni dereva bajaji, lakini anakuambia asubuhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anakisha anaamka, anafanya anaswali swala yake asubuhi, anaingia kutafuta riziki. Baada ya hapo mwana umeona, mwana umependeza ndugu yangu.
Asante, asante.
Hongera sana bwana.
Asante. Naomba pia Allah walipe mzidi wote inshallah, atukutanishe kwenye pepo yake inshallah.
Amin, atulipe sote. Allahumma amin. Bwana nikushukuru sana bwana.
Haya.
Bwana huyu zetu dua, ukifika hapa wewe usipande bajaji nyingine yoyote. Wewe tafute tu bajaji imeandikwa zetu dua ili uweze kumpa riziki jamaa yetu. Tutakutana tena muda na wakati kama huu. Endelea kutazama Africa TV. Mimi naitwa Ibu Mgema, kwa heri kwa sasa.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro